Cha SAU, unagombea ubunge nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele yako ni wapiga kura ambao ni waheshimiwa wabunge. Utapewa nafasi ya kujieleza dakika 3 na utaulizwa maswali matatu kama yatakuwepo. Karibu sana ndugu Kingunge Ngombale Mwiru.
Nashukuru sana mwenyekiti wa kikao, nawashukuru sana ndugu zangu wabunge, nawashukuru sana mawaziri kwa kuwa na nyinyi leo kwa siku ya leo, siku muhimu sana ya kuchagua spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa Kingunge Ngombale Mwiru, ni mwanasiasa wa muda mrefu, nipo katika vyama mbalimbali, nilikuwepo Chadema, nikaenda ACT, kwa sasa niko Sauti ya Umma SAU. Kwa baraka niliyopewa na familia yangu ya Ngombale Mwiru, kwa hiyo wamenipa ridhaa ya kuja hapa kuja kuomba kura kwenu, kutaka kupata nafasi ya kugombea urais, ni kugombea ubunge, kugombea spika. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wageni wote waalikwa, vyombo vya dola, vyombo vya dini, kwa hiyo naombeni, mimi Kingunge Ngombale Mwiru nimekuwa kiongozi wa vyama vya siasa, kwa sasa hivi nipo chama cha Sauti ya Umma SAU kama mwenezi wa mambo ya siasa, na nimekuwepo kwenye shirika la tiba asilia na utunzaji wa mazingira TRAMPO. Nimekuwa mtu ambaye nimehubiri katika shirika lile kwa muda mrefu kwa ajili ya kupingana na imani potofu ya waganga wa kienyeji ili kupunguza mauaji kwa njia ya ushirikina. Na nimefanya hivyo kwa sababu moja. Nilikuwa na mzee wangu katika shirika lile, Mheshimiwa marehemu wetu Kingunge Ngombale Mwiru, nilikuwa naye kwenye shirika lile kwa muda mrefu sana, na yeye aliteuliwa wakati akiwa hai kuja katika bunge hili la katiba kuja kuzungumzia masuala ya tiba asilia na utunzaji wa mazingira. Naombeni sana ndugu zangu wa bunge, nimekuja kwenu leo mnipe ridhaa ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani mimi nitalitendea haki bunge hili na nitatoa changamoto zote zikuwepo ndani ya bunge hili, kuliweka bunge liwe mfano duniani na Afrika kwa ujumla. Ndugu zangu wa bunge, mtegemee mafanikio makubwa sana kupitia kwangu, kwani nitaondoa zile changamoto zilizokuwepo za wabunge kudaiwa zile vyombo vya usafiri wakati wanaenda kufanya kazi kuwatumikia wananchi. Nitaondoa madeni yote. Asanteni sana ndugu zangu waheshimiwa wabunge, mtegemee kabisa, mkinipa ridhaa leo, mkanichagua hapa, mkanipa kura za kutosha, nitajitahidi sana kusimamia haki za msingi za bunge na nitatenda haki kwa kila mbunge, na kama nilivyowaambia kwamba narudia tena, Watanzania wananchi wanahitaji mafanikio kupitia kwa wabunge wao. Kwa hiyo nitajitahidi kuondoa kabisa changamoto za wabunge. Mbunge anatakiwa hawe na nyuso za furaha ili wananchi wake waweze kupata mafanikio.
Asante sana.
Nchi yetu ni tajiri. Nchi yetu ina mafanikio makubwa sana.
Muda umekwisha.
Asante mwenyekiti. Naomba sana waheshimiwa wabunge, kwa heshima na taazima, nipo mbele yenu hapa, mimi ni kijana wenu. Naomba katika hizo kura zitakazopatikana, na tena napenda kuwaomba viongozi wenzangu, wabunge wenzangu wa vyama vya upinzani, ikiongozwa na Mheshimiwa Halima Mdee, popote ulipo, naomba unichague mimi niwe spika wa bunge hili ili tuweze kuweka bunge hili la mfano kwa Afrika na duniani kwa ujumla. Mimi ni mpinzani wa kweli, na ndiyo maana nimetembea vyama vingi, najua sifa za wanasiasa.
Asante sana.
Nashukuru sana, asante, naombeni kura zenu waheshimiwa.
Haya, ndugu zangu waheshimiwa wabunge, ndugu Kingunge Ngombale Mwiru amemaliza kujieleza.
Tunayo nafasi ya kuuliza maswali.
Swali.
Nimekuona Mheshimiwa Jacqueline.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ili niweze kumuuliza swali mgombea ndugu Ngombale Mwiru. Ngombale Mwiru ameonyesha uzoefu wake kwa namna ambavyo amekuwa akihamahama vyama. Ameeleza hapa na zaidi ya vyama vitano amehamahama. Hii inaonyesha wazi kwamba hana msimamo katika kujiunga na vyama, lakini pia katika kusimama kwenye vyama hivyo. Sasa basi, swali langu ni kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linahitaji kuongozwa na kiongozi mahiri, kiongozi ambaye atakuwa na msimamo, hekima na busara, asiyeyumbishwa yumbishwa kama ambavyo yeye amekuwa akiyumbayumba kama mawimbi ya baharini. Je, atatuthibitishiaje bunge hili leo kwamba akichaguliwa atakuwa ni kiongozi ambaye atakuwa na msimamo na kuacha tabia hiyo ya kuyumbayumba kama mawimbi?
Hilo sio swali, kwa sababu kwenda vyama ni utashi na katiba zetu zinaruhusu. Lakini Bwana Kingunge, kama unataka kujibu unaweza kujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa swali lake, lakini nataka tu nimthibitishie mheshimiwa kwamba kuhama vyama viko ndani ya taifa letu, liko ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mkinipa spika, siwezi kuhama kwenda kuongoza spika la bunge la Uganda. Nitaendelea kuwepo hapa. Asante sana.
Haya, swali la pili, Mheshimiwa Mwanaisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mujibu wa maelezo ya mgombea ndugu Ngombale Mwiru, amesema kwamba yuko tayari, yani atakapopata nafasi ya kuwa spika, kutatua changamoto mbalimbali zinazohusu bunge. Sasa naomba aeleze changamoto tatu zinazohusiana na function tatu za bunge la Tanzania na namna gani.
Endelee.
Nakushukuru mheshimiwa, changamoto tatu ulizozitaja. Ya kwanza kabisa, naomba nikujibu maswali yako mazuri ulioniuliza. Changamoto za waheshimiwa wabunge nadhani nyinyi wenyewe mnafahamu, kwa sababu miundombinu ya vijiji na vitongoji, kuna milima mirefu na milima mikubwa. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba kama mbunge inatakiwa akabidhiwe gari lenye hadhi ambayo la kupanda milima mirefu. Mkinichagua kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitahakikisha kila mbunge lazima namkabidhi gari lenye uhakika bila mkopo, kwa sababu waheshimiwa wabunge, nchi yetu imejaliwa, hatuna sababu ya kupeana madeni, kwa sababu mbunge ukiwa na madeni ya kulipa gari utashindwa kuwasaidia Watanzania ambao wanahitaji maendeleo kutoka kwenu. Changamoto ya pili kwa waheshimiwa wabunge, changamoto ya pili ni kuhusu masuala ya vikao. Vikao vimekuwa vingi, tunahitaji vikao viwe vichache, tunahitaji vikao viwe vichache, lakini nitaongeza bunge.
Waheshimiwa, tafadhali naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane please. Waheshimiwa wabunge, tunyamaze kidogo, amalizie. Nakupa nafasi uendelee.
Waheshimiwa wabunge, Tena msimamo wangu ni huo huo mmoja. Nitapunguza idadi ya vikao, nitaongeza posho ili muende vijijini mkawasaidia Watanzania.
Haya, swali la tatu. Swali la tatu.
Mheshimiwa, naomba kumalizia changamoto ya tatu.
Halo.
Naomba nimalizie changamoto ya tatu. Naomba nimalizie changamoto ya tatu. Changamoto ya tatu, waheshimiwa wabunge, sisi wabunge tunahitaji tuwasaidie Watanzania. Kuna mambo mengi tunayafanya, lakini wapo wabunge ambao majimboni kwao hawaonekani. Kwa hiyo mkinipa uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, nitaanzisha kitengo cha task force cha kumfuatilia mbunge mmoja mmoja. Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana kutokana na muda wangu wa dakika 3 na tena nimepitiliza. Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa wabunge, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu naitwa Georges Gabriel Busungu. Mimi na elimu ya digrii ya uzamili katika masuala ya biashara. Nimesoma pia digrii ya pili katika utawala na uongozi. Nimebobea katika masuala ya biashara na uwekezaji, na nimesomea masuala pia ya uongozi wa kuleta matokeo ya kimkakati. Kutokana na hali hiyo sasa, uzoefu wangu katika serikali ni miaka 41 nikifanya kazi katika mikoa mbalimbali, na baadhi yenu mnaweza kuona matokeo ambayo nimeyafanya katika nchi hii. Naweza kutoa mfano mmoja ambao karibu watu wote wanaweza kukumbuka kwamba Singida ilikuwa na hali mbaya sana ya hali ya uchumi, lakini kitu kilicholeta mabadiliko kilikuwa nyuma yangu ni kutayarisha mpango wa kuimarisha zao la alizeti na kuifanya Singida kuwa bingwa alizeti katika nchi hii.
Nashukuru Mungu nimeona ndio. Hapa kwa nyumbani. Lakini kwa upande wa ndio,
Vile vile nilikwenda katika mkoa wa Kigoma.
ndio,
Wabunge wa Kigoma wanaweza wakaona hali ilivyokuwa, na mpaka wanamuziki wakaimba Kigoma ya sasa sio kama ile ya zamani, na hiyo ilikuwa ni nyuma ya mambo yangu ambayo niliyafanya katika mkoa wa Kigoma.
ndio. Na nimetumia sana. Amina, amina, nashukuru.
Hali kadhalika nilikwenda Manyara, na nashukuru sana nilipokuwa kule Manyara nilifanya mabadiliko makubwa.
Na hata tulikuwa nipata ajali, nilipata ajali mwezi wa 7 mwaka jana. Nilikuwa nikipata huduma hapa.
Nilikaa muda mfupi sana na nikatengeneza maandiko kadhaa, na andiko moja nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu juzi amefungua Tanzanite City.
Na watumishi wake walikuwa wanakuja mpaka hospitali Muhimbili. Watumishi
Hilo lilikuwa andiko langu ambalo nimelifanya kule, na mambo mengine ambayo yamefanyika kitaifa yamehusiana na masuala ya uwekezaji, na bila shaka viongozi wanaweza kuyakumbuka.
Amina baba, amina baba, amina, barikiwa, amina, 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 amina.
Sio hivyo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeweza pia kuiwakilisha nchi katika kimataifa katika mikutano mbalimbali ya uwekezaji. Nilitoa pepa moja kule Shenzhen University of Special Economic Zone ya China, na kule Shekou kwenye kampuni kubwa sana ya meli ambayo pia ilitaka kuwekeza hapa nchini, na pia nimehudhuria mkutano na kutoa mada kule Malaysia kwenye masuala ya uwekezaji wa kimkakati. Kwa hivyo kwa mambo kama ya uwekezaji na mambo ya kimatokeo inaonyesha wazi naweza kufanya kazi vizuri nanyi tukishirikiana ili kuleta mabadiliko katika bunge, kwa sababu sisi wote humu ndani, waheshimiwa wabunge, ni wana mapinduzi, revolutionaries. Tunataka tena mabadiliko kwa sababu nchi sasa iko kwenye vita vikubwa sana vya kiuchumi. Kwa hiyo inahitajika kiongozi awe na mtazamo mpana wa kiuchumi ili kuweza kusaidia bunge kuweza kuisimamia serikali vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa wabunge, Nashukuru sana kwa kweli kupata fursa hii. Naomba mnichague kwa mantiki ya kwamba mnapata mtu ambaye ataweza kuleta teknolojia mpya na kulifanya bunge liwe ya kisasa zaidi na kuleta mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais wetu anatarajia. Imani ya Bwana Mwenyezi Mungu iwabariki nyote, na naomba mnipe kura za wingi ili niweze kufanikisha azma ya taifa la Tanzania.
Asante sana ndugu Georges. Waheshimiwa wabunge, mgombea amemaliza kujieleza. Kama kuna swali, swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Mheshimiwa Georges.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na nawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Naombeni kwa heshima taadhima kwa kuzingatia tai hii, kwa kweli mnichague niwe.